Na ukiniona naongea hivi kwenye nyakati ambazo ni za hatari kama hivi, nyakati ambazo balozi anatoweka, hakuna neno lolote kutoka serikalini kwamba mstaafu wao ametoweka, hakuna. Watu wamekwenda mahakamani, ruling ya mahakamani na yenyewe inasema kwamba na wenyewe hawajui, mahakama hawajui. Kwa hiyo huwezi kumpata popote. Ukiniona mimi nazungumza hivi, nazungumza kwa uchungu kabisa. Nchi ni yetu sote. You cannot avoid in the future that when they talk about these abductions, that your names might be connected, not in a sense that you are doers of those matters, lakini majina yenu yatatajwa, yataungamanishwa na hayo. Mimi nawashauri pamoja na loyalty yenu kwa mamlaka, ambayo ni jambo la muhimu na lazima. Loyalty yenu kwa mamlaka jambo la muhimu na lazima. Pamoja na loyalty yenu kwa mamlaka, liangalieni jambo hili kwa umuhimu sana. Linawaunganisha nyie na utu wenu na familia zenu na watoto wenu. Si kwa sababu mmefanya, ni kwa sababu nyie ndio mlikuwa wenye mamlaka ya kulizuia hili jambo. Si kweli eti vyombo havijui Mdude na Soka wako wapi. Si kweli eti vyombo havijui Ali Kibao alichukuliwaje. Si kweli vyombo havijui Polepole kaondokaje. Si kweli. Vitakuwa vinajua. Vitakuwa vinajua. Na hakika kabisa vitakuwa vinajua. Lakini vifanyeje? Nisema tangu mwanzo kwamba utekaji si sera ya Chama cha Mapinduzi. Mimi naongea leo bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mwaminifu. Na nataka niwaambie baadhi ya watu ambao wanaongea maneno maneno. Mimi sijawahi kuwa mwanachama wa chama chochote Tanzania. Kama ukipata kadi ya Josephat Mathias Gwajima kwa chama chochote, sijawahi kuwa mwanachama wa chama chochote zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Ndiyo maana napozungumza Chama cha Mapinduzi ndiyo chama kinachotawala, tunakihitaji sote. Ni vizuri kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuwaza kwamba sisi chama chetu, matukio haya yanapoendelea kutokea, miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, watu watakuwa na picha gani na chama chetu? Mimi nasema sera ya kuteka watu, kupotea kwa watu, kuumiza kwa watu, si sera na si mtazamo wa Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho. Sio. Na lazima jambo hili liache kabisa. Uwezo wa vyombo vyetu hauna mjadala kama nilivyosema, lakini wakuu wa vyombo walindwe. Narudia tena, wakuu wa vyombo walindwe ili na wao wawe na uwezo wa kutulindia nchi yetu. Tusipowalinda wakuu wa vyombo tumeshindwa.